Mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, na tumai huu na afya njema kabisa. Kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze faida ambazo hutokana na Rosella kama inavyoonekana. Rosella. Hii ni Rosella ya na scientific name inajulikana kama Hibiscus sabdariffa. Hibiscus sabdariffa. Na chai yake ni nzuri sana hibiscus, na actually inanukia vizuri, inanukia vizuri. Hii ndio hibiscus. Sasa hibiscus ina faida nyingi sana, na kuna aina au kuna species aina 300 za hibiscus. Kuna nyingine inajulikana kama hibiscus, kama inavyoonekana. Ili huwa la hibiscus nafikiri tumejifunza kule shule, pia iko kwenye group la Rosella. Kwa hiyo ni aina au species, ni jamii hiyo ya hii inaitwa hibiscus au scientific name inajulikana kama Hibiscus rosa sinensis. Lakini hii nitakuja kutoa faida zake siku nyingine, nawe ina faida nyingi sana kitiba. Ya leo tunataka tutembee na Rosella. Rosella kama inavyoonekana. Sasa hebu tuangalie faida ambazo hutokana na Rosella. Kwanza, Rosella ina boost immune, inaimarisha kinga za mwili na hivyo sio rahisi kushambuliwa na magonjwa nyemelezi. Wale invaders ambao wanatunyemelea, sio rahisi kupata magonjwa hayo, kwa maana kwamba inaweza ikapambana na mafua au kifua kwa kiasi kikubwa. Watu wengi wametumia sana hibiscus wakati wa corona ya. Na faida namba mbili ambayo inatokana na hibiscus ni pamoja na kusafisha ini, yani ile fat content kwenye liver ya, kimaana kwamba inao uwezo mzuri wa kusafisha ini hibiscus. Ya, ukitumia chai ya hibiscus mara kwa mara, basi unaweza ukaimarisha afya yako maradufu. Na pia hibiscus inayo vitamini A, vitamini C na vitamini E. Ya. Yaani kati ya vitamini ambavyo ni muhimu sana nimekuwa nikisema ni pamoja na vitamini E na vitamini C, yaani ascorbic acid pamoja na vitamini E. Vitamini E inaimarisha sana kinga sana. Lakini vitamini C pia ni nzuri sana kwa kuimarisha kinga za mwili. Huwezi ukapata infection kwenye system ya mapafu kama kimaana ya virus na kadhalika. Ni ngumu kama utatumia hibiscus. Rosella ni nzuri sana kwa kupunguza mafuta. Inajulikana kama fat burner, yani inaunguza sana mafuta machafu katika mwili wa binadamu unapotumia, na ndio maana wengine wanatumia kupunguza uzito. Kwa hivyo inaweza ikapunguza kwa wale watu ambao ni obese, itakusaidia sana kupunguza, lakini pia ina maintain kwa mfano itakusaidia usile sana. Hibiscus ni nzuri sana kwa kweli kwenye mfumo wa kifungo au kupunguza uzito, na pia inafanya kama antioxidant, yani ni kiua sumu katika mwili wa binadamu, kimaana kwamba inaua sumu nyingi sana na kufanya mwili uweze kuwa vizuri. Kimantikio inasafisha, inafanya detoxification. Hibiscus pia inasaidia nywele kuwa na rangi yake ya asili. Zile nywele ambazo zinabadilika rangi zinakuwa nyekundu nyekundu, ukitumia hibiscus. Hibiscus ni nzuri kwa kurudisha nywele katika mfumo wake au muonekano wake wa asili. Na pia husaidia sana kuondoa mawe kwenye figo, yani kidney stone kwa kiasi kikubwa endapo utatumia Rosella mara kwa mara au chai yake. Ya, na namna ya kutumia chai ya Rosella inatakiwa uchemshe vizuri Rosella kama inavyoonekana. Ukishachemsha vizuri upate nusu glasi asubuhi na jioni. Unaweza ukaweka asali, sio mbaya, itakusaidia sana. Ya, unaweza ukatumia ndani ya siku 21 sasa na wiki 3 na ukapata matokeo mazuri kutokana na hivyo vitu nilivyovieleza. Ya, lakini kwa wale wenye vidonda vya tumbo, unapotumia Rosella angalia kama je inaweza ikaleta reaction gani, kwa sababu walio wengi inawaletea shida, unaona. Lakini kama utatumia na hujahisi chochote, basi endelea kutumia, kwani itakusaidia sana na afya yako itakaa vizuri. Ya, siku nyingine nitakuja kuelekeza hii Hibiscus rosa sinensis na kazi yake katika mwili wa binadamu. Na kwa siku ya leo sina la ziada, ndugu mtazamaji, nikushukuru tu kwa kuchukua muda wako kutazama video hii mwanzo mwisho, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.